Tupate kumuona, tukaeni sote chini tupate kumuona. Makamu mwenyekiti usimame hapa. Kijana Mohamed Hassan Ali anarudisha kadi zake zote mbili.
Makofi wengi kidogo.
Anarudisha kadi ya umoja vijana, anarudisha na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Tutaipeleka Dodoma kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa heshima zote Mohamed Hassan Ali atakabidhiwa kadi yake ya chama cha ACT, ambaye tayari mwanachama huyu kesha tushinda wengine, kalipa kwa miaka 10. Huyu huwa ni mfano kabisa. Kwa hivyo ana haki zake katika tawi, ana shughuli zake katika tawi, apewe mashirikiano kwenye chama chetu ndugu yetu huyu, na tunamwambia na tunawaambia na wengine. Tunayo list hapa mkoani, tuna listi ya wanachama wa CCM 1406 wanataka kurejesha kadi. Iko siku yao hiyo. Kadi kwanza mkabidhi huyo hapa. Haya, sote kabisa kwa pamoja pale, ashangiliwe, ashangiliwe kwanza hapa. Yeah, asante, asante. Karibu kwenye chama chetu cha CCM. Asante, asante Mohamed, asante Mohamed. Karibu kae, karibu chamani, chamani kwako hapa. Tumpongeze sana kwa makofi tena sasa. Na hapo hapo namkaribisha makamu mwenyekiti wa chama aliyasalimie ili aifanye kazi ya kumgotoa makamu wa kwanza rais wa Zanzibar.
ACT Wazalendo. Mnaniangusha. Tumekula kidumbaki alafu hata kuitikia. ACT Wazalendo. Shusha tanga. Pandisha. Safari. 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 Dalili ndio hii. Sasa mimi leo nakata mazungumzo yangu yote kwa sababu watu wa mkoani hamtaki kuzinduka, mshazinduka vya kutosha. Kwa hivyo Babu Jussa nadhani ameeleza ya kutosha na amemweleza Mheshimiwa Othman Masoud. Sina sababu mie kuchukua muda mwingi, isipokuwa kitaka kusema kitu kimoja, na mie tabia yangu huwa naeleza kwa mifano. Mushahi kumuona fundi wa baskeli kapelekewa baskeli anatia pumzi, hauna mpiza pumzi, huanza vipi? Ship, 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 alafu anaugusa ko, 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 ko. Mnajua banangu, kila watawala wakijaribu kuwakandamiza watu ndio wanafanya wazinduke. Kila wakijaribu kuwatesa ndipo wanajua kumbe tunahitaji kudai haki yetu. Sasa huu mpira baskeli huu unakuwa laini mwanzo kupigwa mkwaju, kusukuma, kunyima kitambulisho lakini inapofika stage ukauliwa na leo mmejaa hivi, maana yake mshakomaa. Sasa ni madhila mnayopata, lakini nawaambia CCM kama nilivyoambia kule Wete, kuua sijibu. Huu pumzi mpira akiongeza fundi hapa linafanyaje? Sasa mmenielewa. Sasa wajue CCM Kwamba lazima waje juu ya meza tuzungumze mustakabali wa nchi yetu, kwa sababu hakuna jingine lolote wanaloweza kufanya likaturejesha nyuma. Na kuna mahali nilishasema huko nilipokuwa kwetu kwamba hii kwamba tushirikiane tuwe na serikali ya moja kitaifa si kwa mapenzi yao bro. Jungu lishachemua, hawana pa kwenda. Lazima watupate, kwa sababu sisi ndio wenye watu. Si vibaya kusema Mwinyi hakuwa na watu wote. Watu tunao sisi, na ndio maana akasema ili niweze kuvitawala visiwa hivi lazima niende kwa ATC shirikianao ili niwapate Wazanzibari, vinginevyo angebaki peke yake na jeshi. Tunaelewana? Kwa hivyo bwana, watu wa mkoani, poleni, poleni sana, lakini nyinyi ndio walimu wetu, kwamba kila tabu mliopata imekuwa ni sehemu ya ufunguo ya kuweza kuwazindua na wengine. Nimeambiwa hapa, sitaki kuleta majonzi tena, kwamba huyu mtoto huyu aliyopigwa risasi tangu mwanzo alikuwa kiwete, si kweli? Sasa kiwete unampiga risasi umepata nini jamani? Yaani Mheshimiwa na Osman anasema yani unaua watu ili utawale, hata kiwete. Mashallah jamani, Mungu atupe subira. Safari hii kwa mimi mwenzenu karibu inafika pwani, karibu sana. Na leo pamoja na shida yote, lakini nataka kukumbusha kidogo baba. Pole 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 pole. Nafasi hakuna. Mheshimiwa Othman, karibu.